KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni baada ya dakika 90 kutamatika na matokeo ya sare tasa. Sasa mikwaju ya penalti inakwenda kuamua Manakali dhidi ya Bede Mauzo kutoka uwanja wa Baba Juma hapa. Jioni njema kweli, na ikiwa itakuwa ni jioni ya furaha kwa timu moja, raundi ya kwanza ikiwa ni nafasi ya kutafuta kuingia raundi ya pili ligi ya JRS Cup, ikiwa hii ni ligi ya tatu tokea JRS Cup kuja kuzamini ligi za nyumbani kwetu hapa. Nyuma ya mali na akifungua penalti za leo mchezaji Jean P kutoka Hala Mauzo, yeye na Degea ameruhusiwa. Jean P, Jean P, Jean P, wow, amejaza kwenye mikono ya Degea, anasema tulieni, mimi ni mmoja tu pekee. Hii ni golden save. Hii bado ni moja tu ya kwanza, kunayo ya pili, kunayo mpaka ya tatu na ya nne. Hala Mauzo Bede wameanza kwa uchungu kweli baada ya Jean P kukosa mkwaju wake wa kwanza wa penalty, lakini bado kutangulia sio kufika, kutangulia ni kufika hatua. Ngoja tuone tafsiri mwisho kabisa wa penalty itatuambiaje. Anainuka mchezaji Rashid Isaya kutoka Green Boys, Hala Green Boys, yes, ni Manakali akiwa na uzi mweupe na pensi za kijani. Hawa ni wapenzi sana wa uzi wa kijani. Manakali Vurba, ufunguo wa kwanza wamemkabidhi Rashid Isaya akiwa na uzi nambari 22 mgongoni. Anapokea maelekezo kutoka kwa mwamuzi wa kati, wapi kwenye jicho la box, wapi pa kutenga mpira. Rashid Isaya yeye na Amos. Rashid Isaya, mkwaju wa kwanza wa penalty kwa Manakali. Rashid Isaya naye ameijaza kwenye mikono ya Amos. Ukisikia ngoma sawa, ndio hii hapa. Daka kushoto, mimi ni daka kulia, tupishane kila mtu na njia zake. Tambo za Degea na tambo za Amos, Nyanda kutoka Manakali na Nyanda kutoka Bede Mauzo. Bado hali ni gumu kweli. Mkwaju wa pili wa penalty kutoka Mauzo Bede anakabidhiwa Saningo. Ni jitu kweli la kwenda juu, anautenga mpira kwenye jicho la box. Saningo amerudi langoni, Degea yeye na Saningo. Saningo, what a penalty! Ni kombora hili, ameikanda kweli, ameishiniria kweli, ameiripua ndani ya nyavu kule. Saningo anapewa hongera zote na wachezaji wenzake. Mkwaju wa pili wa Bede umetiki ndani, na sasa ni mkwaju wa pili wa Manakali Vurba. Ufunguo anakabidhiwa Petidis, ni nahodha huyu, aliwasimamia vyema kweli wachezaji 11 wa upande wa Manakali, na sasa ni nafasi yake ya kuonyesha kwa nini amekabidhiwa kitambaa. Petidis, what a penalty kwenye engo kule, imejaa ikajazika. Cheza penalty nzuri kweli Petidis. Mzani unasoma sawa. Tuta la tatu, majukumu yake anakabidhiwa Omari akiwa na uzi nambari 20 mgongoni. Omari Hali kwenye tuta la tatu kwa faida ya Hala Mauzo, mabisho wa Bede. Mwamuzi anatoa maelekezo wapi penye jicho la box, weka hapo na si kuleta janja janja. Hii ni kutokana na mazingira, uwanja haujachorwa kama inavyotakiwa.
Omari Khali, Omari ameijaza kwenye mikono ya De Gea. De Gea anasema kwamba hii ni ya pili, endeleeni kuhesabu. Huu ni mkwaju wa pili na ujaza kwenye mikono yangu Omari. De Gea amekuwa na wakati mzuri kweli. Anarudi langoni Misago Amos, Nyanda wa Hala Mauzo kwenda kucheza na kukabiliana na mkwaju wa tatu ambao ufungua nao Jalukia Pasta akiwa na uzi nambari 6 mgongoni. Jalukia Pasta cheza mkwaju wa tatu kwa faida ya Manakali Vurba Green Boys. Ameruhusiwa, kipenga kimesikika. Ja amejaa kwa mikono ya Amos. Hizi ni penalti za maajabu, penalti za kuondoka duniani. Walinzi wanakuwa vizuri kweli. Kataa ni katae, nikikataa unakataa na wewe. Kwa penalti sambusa, wanaosevu wanasevu penalti ya sali. Mzani unasoma sawa, ukishindwa na shindwa, ukifunga na funga. Ni kama kuna maelekezo hivi, ni kama kuna maagano hivi, lakini huu ndio mpira, una matokeo katili kweli. Anarudi langoni De Gea. De Gea yeye na Monday. Penalti ya nne kwa faida ya Hala Mauzo Bede. Monday ameruhusiwa, kipenga kimesikika. Mguu wa kushoto wa mahajabu, macho yote ni kwake Monday. Monday amekula mlingoti na kwenda nje. Cheza penalti kala mlingoti na kwenda nje. Monday anajishika kichwani. Hiki nini hiki? Nini kinaendelea kwenye uwanja wa Baba Juma hapa? Nyuma ya mlango ni kelele za kutosha, kelele zote ni za Manakali Vurba. Mkwaju wa nne anakabidhiwa Imani Luvanga, anaitwa Afisa Migration. Alikichafua kweli ndani ya dakika 90, yupo katika mwa uwanja. Ngoja tumtazame kwenye tuta la nne nini anakifanya. Macho yote ya wanasoka, macho yote ya wapenzi wa soka, macho yote ni kwake Imani Luvanga. Imani Luvanga, Imani, wow, sio penalty, ni shoti, ni shoti. Amemgonga shoti ya umeme Misago Amos, Nyanda wa Mauzo. Imani Luvanga, password ya 18 mgongoni, cheza penalty nzuri kweli. Mkwaju wa mwisho kwa faida ya Hala Mauzo Bede, anacheza Amos Misago. Hapa ni tupigiane sasa. Amos Misago, Nyanda wa Mauzo, yeye ndo anafunga mikwaju ya penalty kwa upande wa Hala Mauzo. Amos ameijaza nyavuni. Amos sio kuzidaka penalty tu, hata kupiga penalty ni mzuri kweli. Penalty ya maamuzi, penalty ya kufunga mjadala, penalty ya chungu na tamu, anaikabidhiwa Seleman. Hii ndio penalty inakwenda kuamua. Penalty ya furaha kwa upande wa Manakali Vurba, penalty ya uchungu kwa upande wa Hala Mauzo Bede, ikiwa ndio penalty ya tano na penalty ya mwisho ya mchezo. Akiweka nyavuni, basi ni kelele za furaha kwa Manakali, lakini ikijaa kwenye mikono ya Amos ni kelele kwa Bede. Seleman, Sele Amewafurahisha Bede, mzani unasoma sawa. What a save Amos! Kelele iliyoko hapa utafikiri mchezo umekwisha, lakini hapana, hiyo ni save ya mwisho ya kuufanya mchezo kusoma sawa. Inagongwa penalty moja moja sasa. Amos wanauliza ajengewe sanamu wapi? Kelele zote hizi ni za kusave tu penalty kwenye mikono ya Amos. Uwanja umejaa vumbi, uwanja umefurika kweli kama unavyoona. Penalty hizi ni za maajabu. Penalty ni kama zinapigwa kwenye sayari ya Mars, sio kwenye dunia hii. Penalty za kuondoka duniani. Vumbi ulionalo hapa ni furaha ya watu wa Bede wakishangilia kwa goalkeeper Amos baada ya kutema mkwaju wa mwisho ambao ulikuwa ni wa furaha kwa upande wa Manakali Vurba. Sasa ni nafasi ya kucheza mkwaju mmoja tu pande zote, ikiwa ni penalty ya sita. Hala Mauzo Bede amesimama Lavi Batumula. Lavi Batumula akiwa na uzi nambari 14 mgongoni, mlinzi wa kati, mkwaju wa sita, Lavi Batumula. Lavi anaiweka kwenye njia kule za panya, nyavu zinacheka tu. Ni furaha iliyoje kwa Hala Mauzo Bede. Mkwaju wa mwisho anasimama Fredi kwenda kucheza mkwaju wa kufunga mlango kwenye uwanja huu hapa wa Baba Juma. Fredi alitokea nje akichukua nafasi ya mchezaji na sasa ni nafasi yake ya kucheza mkwaju wa penalty, ikiwa ni penalty ya sita na ndiyo penalty ya mwisho ya maamuzi. Akipoteza basi ni furaha kwa Hala Mauzo. Fredi alijaza kule, lakini Amos alikuwa na nia, njia ndio aliyoikosa. Wanasema penye nia pana njia, lakini kwa Amos ni tofauti. Nia anayo, njia akawa ameikosa. Anarudi langoni De Gea. Ni mkwaju wa saba, mkwaju wa saba anakwenda kuicheza Sunday. Sunday kwa faida ya Hala Mauzo. Sunday alikichafua kweli ndani ya dakika 90. Ngoja tuone nini anakifanya kwenye tuta la saba kwa faida ya Hala Mauzo. Sunday, muda unakwenda kweli, mashabiki wanawasha taa za simu tu, ishara ya kwamba hatuoni, tunaona giza, lakini hapa aishi mpaka iishe. Sunday pale pale alipotoka De Gea, what a peanut! Anasema ni kukanda tu, ni kukanda tu, ni kupiga tu. Wow, what a celebrating. Sunday anacheza tu, anaburudika. Mkwaju wa saba anauweka nyavuni, anarudi langoni Amos kwenda kucheza mkwaju dhidi ya Masiriji Masi Junior. Masiriji Masi Junior. Masiriji Masi shika na nyavu kweli. Hapa ni Ni wakati wa kila mchezaji kucheza mkwaju wa penalty, hakuna kukimbia. Penalty ya 8, mkwaju wa 8 baada ya penalty 7 kutokutoa majibu sahihi. Anarudi langoni De Gea kwenda kucheza Zakaria Zakaz. Penalty za jioni kweli, penalty ya 8. Zakaria mlinzi wa kati wa Hala Mauzo. Zakaria anautenga mpira kwenye jicho la box, yupo ndani ya penalty area, yeye na De Gea. Zakaria Zakawa wa Watara, wow. Amempoteza kweli, amegonga mashariki mwamba akaruka magharibi. Zakaria amecheka na nyavu, anasema ni kuijaza tu. Zakaria yeye na Monde ni kuijaza tu, ni kujipigia tu. Anakwenda kucheza De Gea, ni nafasi yake sasa kucheza mkwaju wa 8. De Gea goalkeeper wa Manakali Vurba. De Gea yeye ndo ana uchungu na utamu. De Gea, De Gea ameiweka nje. Ngoja tuone tafsiri ya mwamuzi kabla ya De Gea kucheza mkwaju wa 8. Mwamuzi alipuliza kipenga, ishara ya kwamba mashabiki wamejaa uwanjani. Uamuzi wa mwisho umekaaje hapa? Mauzo wamefuzu kuingia raundi ya pili au nini kinafanyika hapa? Kumbuka mwamuzi alipuliza kipenga cha kusitisha penalty isipigwe kwa sababu mashabiki wamejaa sana uwanjani. Hata hivyo mpigaji ambaye ni De Gea hakusikiliza kile kipenga, aidha hakukisikia, akawa amepiga tu, na mashabiki wakawa wamejaa uwanjani kwa furaha kubwa kwamba wamefuzu kuingia raundi ya pili. Maamuzi ya mwisho yatatolewa mezani na zani. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.